Ndio nilichokuwa nataka kusema. Juma hajamsema nani? Zuku baya, mimi Zuchu ashakuwa rafiki yangu. Kama atakuwa nimemkosea hapa nisamee sana, lakini hichi hata tulichogombanaga mimi naye ni hiyo hiyo miamko. Watu wanampa maneno Zuu ana kifua kidogo sana. Tena ana pumu kali. Anaweza kama una dawa yake karibu mtu tukamuua. Kwa naomba nilifanya ile nili address very polite. Mimi sioni tatizo alokosea Juma. Ni another way labda wangeweka. Unajua DJ D aliwekaga swala moja hivi. Aliwekaga swala moja, jamani msipige nyimbo zangu, msiniongelee, msifanye hivi. Umeelewa? Lakini mimi pia ilitokeaga tukasumba, nilikuwa nyumbani kwa mpenzi wake, ikatokea maneno mengi na akaongea sijui kwa vitu gani alichokuwa nayo kwa uchi gani alikokuwa nao Gigi mpaka tembea nasema vile vitu vilikuwa ni kejeli ambazo mimi sikuwahi kumhukumu, ila nilimind na nilichukia sana, nikasitaka sikutaka hata karibu nayo kulisolve. Nikasema mwenzangu, kama tumefikia huku kwenye kuhisi mwenzangu kidude changu ni cha ni gani chako kizuri. Sasa let's be honest, Juma juzi katoka kumbomoa sana Wolper na Rich. Bomoa mbovu. Media nzima imekaa kimya. Watu mambo yao yameendelea na Rich yuko nyumbani analea watoto. Mpaka juzi namwangalia Snapchat Rich Mitindo anamenya viazi. Umenielewa jamani? Nikaangalia kuja Cleopatra yuko busy bila nikachat naye nikamwambia ulipo nipo mama yangu. Si sasa nataka kujua. Tukimalizwa sisi pale kuanzia video za kina Chuma kwa Chuma tunaongeleka huko, jamani jamani, mama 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 mama, mpaka wengine wanakuambia hello kazalilika sijui nini. Haya. Kwa kuna watu wameombiwa kuzalilika, kuna watu hawajaombiwa. Lakini pia ukishakuwa star, ngoja niwaambie kitu. What is being a maarufu? Ukishaitwa star, maana yake ni kutoa maisha yako mwenyewe sasa unaenda kuishi maisha ya watu. No matter what, no matter what, no matter what, no matter what, my friend. Mimi I want to advise this Zuchu, you know I love you, right? Maybe unapitia wakati mgumu, mitandao ina wenyewe na wenyewe ndo sisi manguli. Acha tukushauri baby. You are my sister in age, but I can be your sister by experience ya mitandao. Mitandao inaumiza, inaweza kukuua, inaweza kukuharibu, inaweza kukufanya ukahisi kama watu wote hawakupendi. Umeelewa? Watu wote kama hawakupendi, lakini trust me, wewe unahisi hivyo ndo una tatizo. Kwa sababu gani? Unajua kuna vitu ukivikalia kimya ukafanya vijasikia pia visikiki, lakini when you take things kama watu wanakuandama wewe, of course itakupa negativity, itakupa bad energy, itakupa miamko. Hasa kama sasa hivi mtu kama Juma ni mtu ambaye anakipewa. No, hiyo albamu ya Peace and Money, unajua nini? Peace and Money imeenda, albamu ya Zuchu imeenda, so ndani wala nje, haina haja kusema kae chini ongele. Lakini kama mlikumbuka pia juzi Zuchu kamuomba msamaha Juma. Mimi hata sijui kama na matatizo, nimeona tu interview. Mimi Lokole nimesoma naye. Kuona shule moja tena alikuwa kanzidi darasa, sijui nimemzidi darasa. Sielewi kama kuna sehemu nimemkosea, nisamehe, sijui nini nini. Lakini kama ni vitu vyao personal, Juma naye hakutakiwa kuvileta wapi? Kuvileta mtandaoni. Alafu kingine ambacho tuliweke tu usawani, usawani, usawani. Huwezi kumlazimisha mtu akupende. Hichi kitu jamani chukueni. Huwezi kumlazimisha mtu akupende. Huwezi kulazimisha mtu akuongelee vizuri. The more unavyotaka mtu fulani awe kwenye upande wako, the more utapitia maumivu ambayo huko tayari. Umeelewa? Utakuwa huko tayari, utapitia maumivu ambayo haujayategemea. Kwa sababu hizo ndio shobodundo. It's time sasa hivi ningependa I'm an artist. Kuna vitu vinauma, vinakwaza Zu, I can tell you. Lakini you just need to understand that you are star. Bad and good are yours. Ulianza kusema watu wa restaurants wanakupiga picha, but you need to know you are a star. Mimi mwanangu nikipita tu ukipicha naye nakwambia, ah, Pablo, ukigusa biti nashtuka. Sio utakuniambia mtu mzima mwenye akili timamu akikuona yeye anaweza kupiga picha, kuweka memory, sababu nyimbo zako zimeenda, unafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kwenye ushabiki nasemaga kuna upinzani. Mtu akiwa mpinzani yako, you don't need to kuanza kulia, kuumia sasa hivi. Kuanza kusema sijui oh, barua za waziwazi. No. Ukana umevumilia mengi, lakini you paswa to vumilia more. Sababu a part of your WCB unahisi na kubomoa, haiwezi kukubomoa tena, ndio ilokutengeneza. Do you think it's easy mtu akutengeneza kukubomoa uliona hapa? Kubomoa ni Mungu mmoja. Mimi naomba nili address ili Juma, kelele ukome wewe. Kitakukuta kitu mwana kizaizai. Yaani hapo kama nakuona dread umezipaka black, umeziacha na bleach, ukome Juma. Si mwanaume na ngai, amekukuta.
No. Mimi nahisi pia Juma hayawezi kufukuzwa kazi. Umeelewa? Ni mambo ya kazi na mapenzi ni mapenzi. Labda ameamua kweli kukaa chonjo. Unajua lugha wanaongea watu wanaojamiana, sio lugha tunaotumia kama mimi. Ili jambo mkiliangalia kwenye uwazi na uhakika. Ila we Cox wewe, ma comment yako kuna muda wana yanakata. Kwa hiyo naomba niseme like sidhani kama ni time kama yani kama ni Wasafi haijajengwa tu na Juma Lokole, haijajengwa na Zuchu. Hapo kuna watu kibao wanaitegemea. Mnavyo portray, mimi mwenyewe nikasema kuna muda nilikuwa Wasafi mpaka WCB, WCB baby. So kuna kipindi kama na shobo. Kuna kipindi nilikuwa unaisababishia nini? Media matatizo. Gigi ndo kasababisha imefungiwa. Mimi ule muda nilikuwa nabidi nichinike chini ya kitanda kwani baby. Sitaki kukwambia nilikuwa napitia nini. Kwa hiyo wewe, sasa wewe Juma Lokole tuna na kustress baby. Achana naye. Mimi nakushauri sasa hivi kuwa tu star. You need to be a star in and out. Be a star, yani be a star kabisa. Ni kuna vitu puuzia. Being GIGY Money ni nini nzuri kujielezea hisia zako, but trust me, most of people wanakuchukulia kama yani you can't control your emotions. Watakuletea PTSD ya watu hao. Watakuletea magonjwa na Gladness Kifaluka, utakuja kulia siku live. Kuna siku utahisi maneno yako hayafikii. Kuna siku utataka kuongea. Me now I'm talking as a friend, not a hater, not anything. Ile jambo nyinyi mnalichukulia juu juu. Mitandao inaumiza. Mimi nakoseaga na nakosewagwa. Lakini why as humans we can live in perfect nini bracket kila siku. Kuna muda lazima tukosee. Na lazima ukikosea urekebishwe. Na kuna muda unarekebishwa ili kosa lako ukilifanya lionekane kwamba boy hapa leo huko sawa. Si umenielewa? Eh? Jamani, mtalipa miemko, mimi nitapanda ndege kesho kuja kusolve ugomvi. Mimi sipendi ya mambo. Kiukweli mimi niligombana vipi na Zuchu? Mimi Zuchu hatukugombana. Mimi Zuchu alipata akaambiwa, aliambiwa na Masha, which mimi na Masha sasa hivi tunaongea. Si ndio unaelewa maisha yalivyo? Ila mimi na yeye tumebaki kule kwenye hatuwezi kuulizana tena kwa nini ilikuwa hivi na hivi. Kwa haya mambo, kuna watu wengi wanawazunguka wanataka kuona WCB yenu inatangalama tangalama, inageuka geuka. Sasa kuna muda mnatupa taharuki. Mimi bwana nimeona. Kwa nini nikisema nisiongee nitakuwa wa kwanza. So comment mzioni huko au aka sina muda. It's not the time. Asa hakuna hapo, yani Diamond mda wanampa wakati mgumu. Wewe unavyoniambia mimi nichague na wewe Cox una kichaa nini? Nitakutukana wewe, sijabadilika chochote, ni yule yule, ni wokovu tu na Mungu ndio umenitembelea. Umenielewa na wewe? Wewe umenunua viatu kwanza vya shule vya watoto wote. Cox eti hapo chagua moja, Zuchu akunyime nyule ujumbe achekaze. Ah ah. Yaani sasa sikiliza. Ndio nakwambia Diamond ana wakati mgumu. Kwa nini Cox? Mbona wewe Cox naye mpaka nataka nikujoin? Pia uko wapi kwanza? Kuja nimjoin Cox. Na mada imekuwa ngumu peke yangu. Cox njoo ni request tuongee. Utaba wewe unaweza kuongea hivi una kigugumizi kikali unaweza ukanisaidia. Kwenye neno moja nikapata mawili. Iko hivi. Mimi nachojua bwanangu nikiwa nagombana na watu afu bwanangu akakaa kimya hayuko upande wangu. No matter what inauma. Umenielewa? Au ninapoona kama nina thamani fulani alafu watu wanajaribu kuishusha, obvious it pains more than you guys think. Au kwamba hii kinachojua mimi kinachomuumiza Zuchu ni nini? Kwamba nyie wote nyie kunguru wa blue mnalipwa na bwanangu. Bado nyinyi mbwa mnanisema vibaya. Hapo hapo mnapandishana nyimbo yangu juu. Hani! So you need to know like jamani, jamani. Kama mpenzi ana haki ya kupambania heshima yake. Na ile ndio inaitwa kunyokonyoko kuonana. Ukisikia nyokonyoko kuonana, maneno ya Kiswahili ya zamani uyaelewi, leo utayaelewa baby. Si unanielewa? Kitu ambacho mimi nakwambieni sasa, jamani, mpaka nimeacha kula. Chakula changu kuna baridi kitapoa kikiganda chote utanipashia. Mimi na kiukweli jamani, mimi kuchukia muda mrefu siwezi. Ningekuwa namchukia Zuhura tungeshanifolliana, tuko tu pale tunaangalia na Kichina. Sikia niwaambie kitu. Kama naiona ile pia naomba nimwambie kitu. Hana tatizo, hana kosa lolote. Huo ni umaarufu. Wewe unategemea mtoto amuongelee nani? Si Juma na mtoto wake wa kiume. Kwani asimuongelee mwanae na mke wake? Baby wewe ni star.
We ni maarufu. We Juma jiangalie tu anakaa na kina Wema. Lakini sasa hivi Wema ajambe shuzi atamuongelea. So Zuu usifikirie atakuacha. Yaani hiyo ni moja ya kazi yake na atakula nini? Let's say sasa hivi hata kuongelea kwenye chombo hicho, hataajiriwa kwengine. Kama umeyatapika huku mtandaoni baby, yana hiti, watu wanataka kuingiza hela. Umenielewa? Umeelewa? Msipate, yaani unajua kukaa kimya na sio nzuri. Ndio maana yani bora tu muongee, mtapata ugonjwa kama Gladness. Haya mambo bora mje huku tushare. Mimi unajua na share everything. Hisi yangu yote mimi iko Google. Je, Google tu Gigi akiwa anafanya hiki, Gigi akiwa analia, Gigi akiwa amekunya, Gigi ndo jamani. Yaani Gigi ni pale. Yaani Gigi ukiwa boy wake ukimchiti ukirudi home unaanza kuingia live. Mimi naanza kuingia live alafu naenda kukuamkia na kuamsha wewe hapo chini. Mpenzi wangu leo tulimalize maana watu watakujua huko upande gani. Sababu baby, let me tell you something. Hakuna kitu kigumu kama kumweka mtu mtukati. Baby, sasa hivi Nasibu wewe kakaangu, rafiki yangu, ndugu yangu, which is so lazima tuongee tuwe karibu tena, but in the industry you are still the person I'm gonna respect forever. Ila huu wakati unaojaribu kutengenezewa kwenye media yako, mimi naweza kusema sio mzuri. Kama mwanamke wako Zuchu kweli na hivyo inavyoonekana, mpaka juzi kweli interview imeonekana na watu tumeona, jamani ikiwezekana au tufanye kampeni, kampeni imeombwa hasa, na kama ikiwezekana kampeni basi kwa nini unaruhusu mpaka mwanamke anaongea vile kwenye media, unaomba kampeni, unaomba nini? Inawezekana pia ukulipenda hilo jambo au mwenyewe alishindwa kuvumilia akaona kweli ngoja niongee, kwa sababu ukiangalia comment zake zote, utaolewa lini, utaolewa lini. Kuna muda umemtia mabaya msichana watu, mabaya mabaya. Mimi sijali, utajua mimi kama unani mind, lakini nakwambia ukweli. Hizi trauma unamtraumatize, unamfanya jinsi. Mimi najua hisia anayoipitia ni mwanamke mwenzangu end of the day. Umeelewa? Unamtraumatize. Kuna siku inabidi uje mwenyewe uongee na Sibu. Uwakanye watu hadharani, kwa sababu baby watu wanakuogopa wewe, hawamuogopi mtu yoyote wa karibu yako. Nakwambia ukweli. Yaani watu wanakuheshimu wewe. Hawamheshimu mtu yoyote, labda mamako Bisandro. Nakwambia watu wengi wanakuheshimu wewe, wanakuogopa wewe, wanataka ukaribu na wewe. Kwa hiyo wewe kama kuna kitu unataka kiachwe, unaongea na watu wako na unaweza. Jamani, jamani. Au kama ya mambo jamani, au mnataka kiki, kuna kitu mnaachia. Maana nyinyi naye mkawii. Mnatuweka roho juu. Mimi kwa kweli barua ya Zuchu imeniumiza sana. Nimejisikia vibaya. Yaani mtu ambaye kwamba kwangu unaona, unajua kwamba mpaka jambo unaamua kumwachia Mungu baby. Inakuwa unahisi kama umeshaongea au hata una comment sijui si angeongea chumbani usikute kashasema sana. Kashaomba, kashafanya interview. Lakini Juma wangu, uwe kichwa kitakuponza. Ha, moto umewaka, ila mimi napenda Mungu Baba Yesu. Kama mwana wa Mungu sitaki kushirikia mambo mabaya. Kwa sasa hivi ningeomba marafiki zangu, tafuteni neema, tafuteni muda, kaeni chini. Gigi mblock wewe mama mwenye nyumba wangu ananitishia maisha. Anaitwa nani? Ni mblock nani?